Ndugu viongozi na washiriki, kutokana na hali niliyoieleza ya wimbi la tatu la UVIKO 19 katika mkoa wa Ruvuma, nitumie nafasi ya mkutano huu kuelekeza kuhusiana na mikakati ifuatayo ambayo katika maeneo yote ya mikoa ni muhimu tuizingatie kwa ujumla wake, lakini pia kiutekelezaji. Moja, ni muhimu kwa viongozi wa ngazi zote tuonyeshe mfano kwa wananchi kwa kuchukua hatua za tahadhari sisi wenyewe za kujikinga na UVIKO 19. Ila pia kila taasisi ihakikishe inasimamia watumishi wake kutekeleza hatua za kujikinga na UVIKO 19 bila kutia hofu wala hatuhitaji kutumia nguvu. Uelewa ndiyo kitu cha kwanza. Maanake hata vitabu vitakatifu vinasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Viongozi wa taasisi zote pia wahakikishe wanasimamia upatikanaji wa vifaa kinga kama barakoa, maji tiririka na sabuni, pamoja na vipukusi mkono na vipima joto, na kuhakikisha kuwa vinatumika kikamilifu wakati wote. Nne, taasisi zote mkoani ziweke utaratibu wa kupunguza misongamano sehemu za kazi pasipo kuathiri utendaji kazi wa kila siku na shughuli zetu za maendeleo za kiuchumi na za kitaasisi. Lakini tano, vyombo vyetu vya mawasiliano mkoani, na hili ninawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, lakini tuendelee sasa kuweka juhudi kwa pamoja, vitoe elimu kwa jamii kuhusu njia sahihi za kujikinga dhidi ya UVIKO 19, na mamlaka zote zilizopo hapa mkoani chini ya uratibu wa mganga mkuu wa mkoa zihakikishe zinatoa elimu hii kwa usahihi, na hii ijumuishe kwenye taasisi, misikitini na makanisani. Viongozi wa taasisi zote pia wahakikishe wanasimamia upatikanaji wa vifaa kinga kama barakoa, maji tiririka na sabuni, pamoja na vipukusi mkono na vipima joto, na kuhakikisha kuwa vinatumika kikamilifu wakati wote. Nne, taasisi zote mkoani ziweke utaratibu wa kupunguza misongamano sehemu za kazi pasipo kuathiri utendaji kazi wa kila siku na shughuli zetu za maendeleo za kiuchumi na za kitaasisi. Lakini tano, vyombo vyetu vya mawasiliano mkoani, na hili ninawashukuru sana ndugu waandishi wa habari, lakini tuendelee sasa kuweka juhudi kwa pamoja, vitoe elimu kwa jamii kuhusu njia sahihi za kujikinga dhidi ya UVIKO 19, na mamlaka zote zilizopo hapa mkoani chini ya uratibu wa mganga mkuu wa mkoa zihakikishe zinatoa elimu hii kwa usahihi, na hii ijumuishe kwenye taasisi, misikitini na makanisani. Sita, halmashauri ninataka zihakikishe maeneo yote ya umma kama vile stendi za mabasi na malori, vituo vya bajaji na bodaboda, bustani za kupumzikia, lakini pia maeneo ya masoko. Nyumba za ibada nimeshazizungumzia na viongozi, niko tayari kupata maoni yenu pia namna tunavyoweza kuboresha kwa pamoja.